Kwa ni imani yangu pia hata kwa upande wa taasisi za haki jinai mtakwenda kufuata ratiba hii.
Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa mambo yaliyokuwa yakimkereketa kuhusiana na hali ya haki jinai nchini sasa yanakwenda kufanyiwa kazi, hali ambayo amesema imempa faraja kubwa. Rais Samia amesema hayo leo wakati alipopokea taarifa ya kamati ya kuunda mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai Ikulu jijini Dodoma.
Swala la tatu ni matumizi ya mifumo ya TEHAMA. Hili naendelea kulisisitiza kufanyiwa kazi. Kwa upande wetu ndani ya serikali niliweka tarehe ya kukamilisha kufanya taasisi za serikali ziwe zinasomana, nayo ni Disemba mwaka huu. Kwa ni imani yangu pia hata kwa upande wa taasisi za haki jinai mtakwenda kufuata ratiba hii kwamba fikapo Disemba mwaka huu basi taasisi zote ziwe zinasomana. Niseme kwamba tutaendelea kufuatilia na kuzipa nguvu au kuvipa nguvu vikosi kazi ambao kazi zao bado zinaendelea. Tunasubiri kwa hamu wamalize, tupate mapendekezo yao ili tuendelee na utekelezaji. Sasa kwa sababu bado wanaendelea, basi bado Katibu Mkuu Kiongozi taendelea kuwapa nguvu na kuwawezesha kuona kwamba kazi hizo bado zinaendelea. Kazi za kubaini na kuzuia uhalifu ni muhimu sana, na niombe sana ifanywe kwa uangalifu mkubwa, na mapendekezo yatakayoletwa yaje yatuwezeshe wakati wa utekelezaji tuweze kufikia lengo la kubaini mapema na kuweza kuzuia uhalifu. Lakini mitaala ya usimamizi wa vielelezo na mifumo ya uratibu wa vielelezo nao pia tunasubiri kwa hamu vimalizike, kwa sababu ni nyenzo zitakazotumika katika swala zima la utoaji wa haki. Swala la nne ni matumizi mabaya ya madaraka ambayo linatakiwa kuwa jambo la kihistoria. Waraka namba 1 wa mwaka 2023 wa Katibu Mkuu Kiongozi kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya unaoelekeza na kusisitiza uzingatiaji wa sheria na kanuni katika utekelezaji wa mamlaka yao ya ukamataji uende ukatekelezwe vyema. Pamoja na waraka ule ambao umetolewa mapema mwaka jana, bado kuna wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaendeleza ubabe kule maeneo yaliko. Na nikimkote makamu mwenyekiti wakati ananipa briefing, anasema wakati wa kikao chao na wakuu wa wilaya, mmoja alithubutu kusimama na kusema mimi ni mwakilishi wa rais hapa, kwa hiyo lolote lililoko huku ni la kwangu, hata nikisi mahakama imeamua sivyo mimi nitatengua. Sasa nadhani bado hatujakaa vizuri. Kwa hiyo aidha elimu zaidi inahitajika au kuna usugu wa aina fulani ambao unahitaji kushughulikiwa. Kwa niseme kwamba waraka ule uzingatiwe na uende ukafanye kazi vizuri. Lazima kila mmoja kati yetu, uwe kwenye serikali kuu au serikali za mitaa, tujue taratibu za kazi zetu na mipaka yetu. Kila nafasi na mipaka yake. Kwa twendeni kwa mipaka yetu.
Aidha, Balozi Ombeni Sefue wakati akiwasilisha kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan taarifa ya kamati ya kuunda mkakati wa utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai Ikulu jijini Dodoma, yeye amekuwa na haya ya kuzungumza.
Yalikuwepo malalamiko ya wananchi kuhusu watuhumiwa kuteswa wakati wa kuchukuliwa maelezo. Na sawasawa na mapendekezo ya tume, tayari Jaji Mkuu ametoa kanuni The Criminal Procedure Audio and Video Recording of Interviews with Suspects Rules za mwaka jana zinazoongoza uchukuaji wa maelezo ya watuhumiwa kwa njia ya kielektroniki kama ilivyoainishwa katika kifungu 57 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20. Kanuni hizo zilitangazwa katika gazeti la serikali 792 la tarehe 3 Novemba mwaka jana.
Na kamati inaamini kuwa matumizi ya kanuni hizo yataongeza uwazi na kupunguza sana malalamiko kuhusu watuhumiwa kuteswa wakati wa kuchukuliwa maelezo kama ilivyobainishwa katika ripoti ya Tume ya Haki Jinai. Na sita, Mheshimiwa Rais, kama ujuavyo, yalikuwepo malalamiko mengi ya wananchi kuwa wanachelewa kutumia haki yao ya kukata rufaa baada ya kuhukumiwa kwa vile haikuwa rahisi kupata nakala ya mwenendo wa mashauri na hukumu. Sambamba na mapendekezo ya tume, mahakama tayari imekamilisha mfumo wa usimamizi wa mashauri kama nilivyosema, e-case management system, ambao sasa unawezesha nakala hizi kupatikana mara moja. Na uwazi katika kushughulikia makosa ya jinai. Yalikuwepo malalamiko ya tume ilipendekeza kuwa mifumo ya TEHAMA ya taasisi za haki jinai iunganishwe ili kuongeza ufanisi na uwazi katika kushughulikia makosa ya jinai. Na hadi sasa mifumo ya TEHAMA ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Jeshi la Polisi, TAKUKURU na mahakama imeunganishwa na inabadilishana taarifa. Na kwa mfano, hadi kufikia tarehe 7 Juni mwaka huu, majalada 18,996 kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka yametumwa kupitia mfumo wa Case File Management Information System kwenda kwenye mfumo wa e-Case Management System wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Katibu Mkuu Kiongozi ametoa waraka namba 1 wa mwaka 2023 unaoelekeza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuzingatia ipasavyo matumizi sahihi ya sheria inayowapa mamlaka ya ukamataji. Waraka huo unalenga kutafutia dawa malalamiko ya wananchi kuwa wakati mwingine mamlaka hayo yanatumika vibaya, kinyume na lengo na kinyume na sheria. Waraka huo umebainisha pia kuwa iwapo mwathirika wa maagizo ya kukamatwa atafungua shauri mahakamani na ikibainika kuwa kiongozi alikiuka sheria wakati wa kukamata, kiongozi huyo atawajibika yeye mwenyewe na serikali haitakuwa sehemu ya shauri litakalotokana na ukiukwaji huo wa sheria. Na hadidu za rejea zilizozingatia mapendekezo mbalimbali ya Tume ya Haki Jinai ambayo ni pamoja na kuandaa mapendekezo ya maboresho ya mfumo na muundo wa kitaasisi ili kuimarisha utoaji haki jinai nchini. Pili, kuandaa mipango na mikakati ya maboresho ya sera, sheria, kanuni na taratibu ili kuwa na mfumo madhubuti wa haki jinai nchini. Tatu, ilikuwa kuchambua na kubainisha mfumo unganishi wa TEHAMA wa kuratibu, kusimamia na kutunza kumbukumbu za utekelezaji wa masuala ya haki jinai nchini. Nne, ilikuwa kuandaa mkakati wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kugharamia shughuli za haki jinai. Tano, ilikuwa kuchambua na kushauri kuhusu taratibu zilizotumika kwenye kukamata, majadiliano na kutaifisha mali kutokana na makosa mbalimbali ya jinai, hususan kupitia mfumo wa kukiri kosa, yani plea bargaining, na matumizi ya vikosi kazi. Na mwisho ilikuwa kubainisha masuala yaliyopo katika ripoti ya Tume ya Haki Jinai ambayo utekelezaji wake unaweza kufanyika bila kuhitaji bajeti kubwa na maboresho ya sera, sheria, kanuni na miongozo.